Unatumia Google, kile kipengele cha Google Search, unatafuta vitu unavyopenda. Lakini hivi ulishawahi kujiuliza Google Search inafanya kazi vipi? Na je, kila kinachotokea kwenye Google Search ni cha kweli na ni sahihi? Lakini unaweza kwenda mbali zaidi ukajiuliza, nikitafuta kitu kwenye Google alafu nikakikosa, je, tuseme hicho kitu ndio hakipo au vipi? Kwenye video hii ya leo nakwenda kuzungumza kuhusu Google Search, ile button au ile sehemu unaoiona kwenye Google ya kutafuta kitu inafanya kazi vipi? Unaanza kutumia Google Search, unatafuta kitu, labda unatafuta pilau, unataka kujifunza pilau inapikwa vipi au aina za pilau au kitu chengine chochote kuhusu pilau. Umeenda kwenye Google, umeandika pilau. Kabla ya Google kukupa majibu kuhusu swali uliouliza, kuna hatua tatu inafanya ndio inakupa majibu. Haishtuki tu ikaja kukupa majibu pilau ukaambiwa maelezo hayo hapo. Hapana. Inafanya crawling, halafu inafanya indexing, ikisha inafanya ranking. Crawling ndo nini? Indexing ndo nini? Ranking ndo nini? Hatua ya kwanza inaitwa crawling. Crawling ni kusambaa kwenye mtandao. Google Search ina program zake ndani ndani ndogo ndogo kama hiyo Bots au Spider, zote ni kama bots. Bots nikisema naweza kusema Kiswahili kama robot. Unapoandika pilau, hizo program zinaamka au zinaanza kazi ambazo zipo kwenye Google Search, zinakwenda kutafuta makala tofauti yanayohusu pilau. Kila kitu ambacho kinahusu pilau kiko kwenye internet inaenda kukitafuta. Maana yake nini? Zinakwenda kusoma kote huko, zinazunguka zinazunguka kote, zinatafuta. Ikisha baadaye zikisha kusoma huko au zikisha kupata hizo taarifa, zinakuja nazo zote kwa pamoja. Halafu hapo inafanya hatua ya pili inaitwa indexing. Indexing ni hatua ya pili ya kuweka kwenye orodha. Jalia ilienda ikasoma ikakuta 100,000 taarifa zinazohusu pilau. Sio kwamba kila taarifa zitaletwa zitawekwa indexing. Hapana, kule kule itachambua kwamba hii na hii inafanana, tunaacha hii na hii kule kule inaacha. Indexing zinaweza kuja labda kurasa kama 10 au 20. Wakati inasambaa huko imekuta zaidi ya malaki, lakini kwenye indexing inakuja na 10 au 20. Kwa nini inakuja na 10 au 20? Kwa sababu inaziangalia zipi zina ubora katika huko zilikokwenda tafuta, na zipi zina maelezo ya kutosha, na zipi hazifanani. Ikisha kuangalia hivi, ndio inakuja na chache tu inaziweka kwenye indexing. Kumbuka sasa imeshafanya hatua ya pili indexing, imekwenda kuzitafuta kwa kufanya crawling, halafu imezileta imefanya indexing. Hatua zote hizi ndani ya second zinafanyika au chini ya sekunde. Ikisha kuja nazo, labda imekuja na peji 20 kwenye indexing, halafu hapo ndo inatokea hatua ya tatu, hatua ya mwisho kabla ya kukuonesha, inaitwa ranking. Ranking inapanga ipi ni bora, ipi ni bora, ipi ni bora kivipi. Kuna mambo inazingatia katika zile taarifa, ipi ina maneno ambayo ulitafuta. Halafu la pili inaangalia ni mitandao mingapi imeiweka hiyo link. Yani kwa mfano hiyo taarifa iko kwenye mtandao fulani, lakini kuna mitandao mingine ikaichukua hiyo linki ikaiweka. Maana yake Google ina assume kwamba hii taarifa ni ya kuaminika. Hiyo ni ya pili. Kabla ya kwenda kwenye ranking, kabla ya kukuletea pale ukaona, inaifanyia uchunguzi huo. Ikisha inaangalia maudhui haya ni mapya au ni ya zamani, hii taarifa ni ya kisasa au ni ya zamani, inaangalia na hilo. Alafu mwisho inaangalia, je, huu mtandao una spidi? Yani ile website yenye ile taarifa inapakia kwa kasi. Vitu hivyo inaangalia wakati wa ranking. Kwa hiyo katika zile kurasa zilizokuja pale kwenye indexing, kurasa ambazo zitashinda kwenye hayo mambo walioangalia ndio zinakuja vup kwenye Google yako, unakuta pale umesearch vitu vinakuja pale. Hapo ndiyo inakuonesha kile kitu ulichokitafuta. Kabla ya kukuonesha ilipitia hatua tatu kuu. Sasa tunakuja kwenye maswali yetu. Sasa katika hivi vilivyokuja, je, ile inayotokea ya kwanza pale ukitafuta ndio taarifa sahihi? Hapana. Inaweza kutokea ya kwanza ukisearch, lakini ikawa taarifa sio sahihi, kwa sababu Ya haya mambo ambayo nimekwambia inayazingatia kabla ya kufanya ranking. Inawezekana hiyo tovuti iliyobebesha hiyo taarifa ni tovuti kwa sababu ya umaarufu tu, ikawa maarufu ndo ikasogea mbele, au hiyo tovuti ina spidi kidogo ikawa juu. Hivyo unachokiona kwanza wakati unafanya Google searching, kinachotokea kwanza haimaanishi kwamba hicho kitu ndio sahihi kuliko vile vingine ambavyo unaviona chini. Na nikitafuta kitu kwenye Google halafu nikakikosa, je, ni kwamba hakipo? Hapana. Unaweza kutafuta kitu na ukakikosa, lakini kitu hicho ikawa kipo, kwa sababu Google inaishia kwenye mitandao hii ya kawaida. Google haingii kwenye dark web. Dark web ni mitandao ambayo ni ya gizani, naweza kusema ni mitandao ambayo huwezi kuiona kwa kutumia Google Search. Kwa hiyo kutafuta kitu kwenye Google ukakikosa haimaanishi kwamba hakipo. Google Search ina limitation, ina mwisho wake, haiwezi kuchimba mpaka kwenye dark web. Watu wawili wanapotafuta kitu kwenye Google wanaweza kupata majibu sahihi. Watu wawili au watu zaidi hawawezi kupata majibu sahihi kwa sababu Google Search ina vitu pia inazingatia au ina vitu pia inajiongeza. Jambo la kwanza, lugha. Kwa mfano, mwenzako alitafuta kwa Kiswahili, mwenzako akatafuta kwa Kiingereza. Kitu chengine, location. Mimi niko hapa na mwenzangu yuko kule, pia hatuwezi kupata majibu sahihi. Kawaida Google inakupa majibu kulinganisha na maeneo uliyopo. Hii ni Alzenjbary Technology, kazi yangu ni kukwambia mambo ambayo huambiwi. Bila shaka leo umejifunza kitu kwenye video hii. Kama umejifunza kitu, naomba nibonyezee like, na kama una swali njoo sehemu ya comment. Hii ni Alzenjbary Technology, kazi yangu ni kukwambia mambo ambayo huambiwi.